Mke wangu. Si mimi naongea na wewe.
Baba. Baba, mume wangu.
Amekata kula ndizi eh? Ah. Sasa hiyo ndio sababu inakufanya unalia mke wangu. Haina haja ulie. Labda nikwambie kitu kimoja mke wangu. Unajua baba hajisikii vizuri. Na labda napoona mimi mwanawe anakuwa anapata pata faraja kidogo. Na ndio maana pia nimekuja mapema na usichokijua nimemletea ndizi hapa pia zingine. Ehe. Kwa hiyo haina haja ulie. Sasa yaani mke wangu na machozi yake karibu wewe. Yaani baba anakata kula ndizi unalia tu machozi fua kama mvua. Ah, mke wangu bwana. Mfuta machozi. Eh?
Mume wangu, baba amekufa.
Amekufa?
Baba amekufa mume wangu.
Ah, unajua mke wangu, unapenda utani sana. Lakini unafaa uelewe mke wangu kwamba kuna muda mwingine sio utani, muda mwingine wa utani eh? Sababu anakufaje? Anakufaje? Amekufa. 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 Sasa baba anakufaje baba? Babangu anakufaje? Sasa baba anakufa wakati kama huu. Lakini mimi itakuwa ni ndoto mke wangu, si ndio? Yaani mke wangu, babangu anakufaje? Anakufaje kwa mfano mke wangu? Mimi nasikia maumivu moyoni mwangu.
Yanayoyapitia, kama umeruhusu wewe, basi fanya sawa na mapenzi yako, hata katika machozi haya nitatabasamu, kisha shukuru kwa yote umenipigania dadi. Imani yangu yanitia motoni, yani nimefumbwa macho mbele sioni, nisaidie Baba, yeah. Haya nayo yapitia, kama umeruhusu wewe, basi fanya sawa na mapenzi yako, hata katika machozi haya nitatabasamu, kisha shukuru kwa yote umenipigania dadi. Niko tayari kukosa vyote.
Mimi naona mjomba tu mngerudi hapa. Alimradi tulishamaliza jambo la msiba vizuri, tuweni pole sote. Lakini kifo cha Mwamu kilinisikitisha sana. Lakini pia mipango ya Mungu haina makosa. Kwa hiyo huku kulikobakia huku, mimi mbona nitatembea mwenyewe polepole tu, alafu na nyinyi mrudi nyumbani mwende mkafanye shughuli zingine. He wajomba.
Basi mume wangu usilie.
Mjomba.
Naam.
Nilikuwa nampenda sana babangu mimi. Mke wangu anajua alikuwa nampenda sana babangu mimi.
Kweli.
Lakini ameshakufa. Wewe na ulikuja kwenye mazishi mjomba, tumemaliza kumstiri salama. Unatuacha na nani?
Basi mume wangu, inatosha, usilie.
Sawa mke wangu.
Mjomba.
Naam.
Tunashukuru kwa ujio wako. Alafu pia tunashukuru kwa kuwa pamoja nasi mwanzo wa msiba hadi mwisho wa msiba. Kwa kweli inahuzunisha sana.
Tuweni pole.
Mjomba.
Naam.
Sisi acha turudi.
Ukifika nyumbani usisahau kutusalimia shangazi.
Salamu zenu ameshazipokea, nanyi mbaki salama pia.
Kwa heri.
Kwaheri ya kuonana basi, mbaki salama.
Aya, pia nawe.
Msisononeke sana, msiwe wanyonge. Mungu awafariji. Acha na mimi niwae.
Jina la thamani, jina la thamani, tumaini la dunia, tumaini la dunia. Jina la thamani, jina la thamani, tumaini la dunia, tumaini la dunia. Jina la thamani, jina la thamani, tumaini la dunia, tumaini la dunia. Jina la thamani, jina la thamani, tumaini la dunia.
Sasa hizi mme wangu.
Mbaya. Tena mbaya zaidi. Hivyo mwanamke una akili kweli wewe?
Sasa swali gani unaniuliza mme wangu? Ina maana ulioa kisha au?
Yaani unaonyesha jinsi gani ulivyo na dharau. Yaani mmeo anakuuliza swali unanipandikiza swali. Sio? Safi. Kwanza nishakumark, nishakutiki. Kwanza umejiongezea makosa.
Samahani sana mume wangu. Leo ratiba ya kanisani kidogo ilibadilika. Kulikuwa na mafundisho ya kina mama, ndio maana nimechelewa, ila samahani.
Wewe mwanamke unakisikia unachokizungumza kweli? Yaani mwanamke ulioleka utoke nyumbani kwako asubuhi saa 4 mpaka saa 12. Are you mad? Ulisikia wapi mwanamke mwenye akili timamu akafanya kama unavyofanya wewe?
Samahani sana mume wangu. Lakini hata hivyo nafikiri leo nilikwambia kama huenda tukachelewa kidogo.
Hebu nyamaza wewe. Uche mke wangu. Hivi nikuulize, kati ya mimi na wewe nani mume ndani ya hii nyumba?
Ni wewe mume wangu.
Sasa niambie, mara ngapi nimekukanya masuala ya Mungu Mungu ndani ya hii nyumba yangu?
Mara nyingi mume wangu.
Wewe umekataa kunipa heshima yangu mimi. Sasa basi, nitachukua kwa nguvu leo na kukanda.
Nisamehe mume wangu.
Niko tayari kukosa vyote ila nibaki na wewe, unayejibu maombi ya mwenye haki.
Dunia imebaki ukiwa tena utupu bila uwepo wako babangu. Yaani nimepata kuamini ukitaka kuijua thamani ya mzazi, basi tembelea kituo cha watoto yatima. Hivi kwa nini imani yangu yanitia motoni? Yaani nimefumbwa macho na mbele pia sioni. Sina msaada mwingine, ni wewe tu Mungu wangu. Nisamehe sana baba wa Efeso mwanao, kwa sababu umaskini na hali ngumu ya maisha ndo iliyopelekea mpaka kukosa uhai wako. Ninakumbuka vizuri maneno yako ya busara baba, maneno ulionambia siku ile niliyoasi ukapera na kumwoa Sara.
Baba wa Efeso huyo.
Naam mwanangu. Efeso mwanangu.
Naam baba.
Acha nikupongeze kwa hatua hiyo uliyochukua. Ndoa ni jambo la heri sana mwanangu. Hongera.
Nawe pia baba. Nikupe hongera zako Kwa kunizaa vizuri mwanao na kunipa matunzo mazuri ya dini mpaka nimefikia hatua hii ya kuasi ukapera. Nikupe heshima yako mkuu. Igwe.
Nami pia baba, nikupe hongera zako kwa kunizalia mwanaume mzuri kama huyu na mwenye hofu ya Mungu.
Swadakta.
Kiukweli anapendeza na anavutia sana.
Swadida.
Nikwambie kitu babangu.
Naam.
Kiukweli ilikuwa moja kati ya ndoto zangu kuolewa na mwanaume kama huyu.
Waefeso mwanangu.
Naam baba.
Nawapenda sana.
Nakupenda pia.
Na Efeso mwanangu.
Naam baba.
Mpende sana mkeo. Nawe mama.
Naam baba.
Mpende sana mmeo. Maneno ya watu yasiwasumbue sana wanangu, kwa sababu yatasababisha mvunje ndoa yenu. Na tena mpendeni sana Mungu, ndoa yenu itadumu milele. Mambo haya yapo wanangu, nisipoambia leo, kesho mkikosea itaonekana kuwa kwenu hakuna watu wakubwa. Hata nikifa, ishini katika maneno yangu.
Sawa. Mke wangu naye kwa kujitakia misifa ukweni, hiha, uko vizuri.
Mume wangu na wewe, mwanamke ni sifa.
Sawa mke wangu eh. Sawa baba, tuko ndani. Tunaangalia TV.
Jesus. Jesus nini? Uche, mara ngapi nimekuonya kuhusu kuingilia mambo yangu? Mbona unanifuatilia?
Pia rafiki yangu, unachokifanya sio sahihi. Hebu jaribu kuweka imani yako kwa Mungu hata kidogo.
Uki ulichokiona nikikifanya hapa ndicho kinachomtuliza mme wangu. Afurukuti. Wewe endelea kujifanya mlokole uchapwe kila siku.
Pia, sasa ni maneno gani unayoyazungumza hayo?
Uche, hao wanaume bila kurogwa hawatulii. Ukitaka mmeo atulie, mroge. Nimesema mroge.
Imani yangu yanitia motoni, yani nimefumbwa macho mbele sioni, nisaidie Baba, yeah. Haya nayo yapitia, kama umeruhusu wewe, basi fanya sawa na mapenzi yako, hata katika machozi haya nitatabasamu.
Sasa hizi kaka.
Salama tu, vipi? Kwema huko?
Kwema.
Ah, dadangu, kwani unaitwa nani?
Mimi naitwa Pia, mtaa mzima nauzunguka. Habari zote ninazo hapa.
Vipi? Kuitwa Pia na kuzunguka data zote za kitaa akiwa nazo na mimi wapi na wapi? Au katumwa nini?
Kaka, mbona ni kama unanisema vipi?
Nikuseme na lipi? Wewe mwenyewe mwokota data, shaona mwokota data akisema. Sina la kukusema mimi.
Poleni kwa msiba.
Asante, tumeshapoa. Alafu hao ndio dunia, tumeombewa sisi. Hatuna budi kuwakubali na pia kumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Nani asiyemjua Mzee Dona? Alikuwa mwema kwetu, lakini kikulacho kinguoni mwako. Hivi una maana hujui chanzo cha kifo cha Mzee Dona? Ni yule mwanawe, sijui wa Efeso, sijui wa Korintho. Anajifanya mtu wa Mungu, lakini
Usichokijua pia nimetoka huko. Najua hizi habari za Tanzania mimi nilizipata nikiwa mjini. Na nilipokuja msibani niliona watu wengi sana wakimnyoshea kidole wa Efeso. Kama ina kitu hiyo. Mbona kama sielewi vipi vipi hapa?
Sasa tulia hivyo hivyo, kama mmoja nikupashe nikupashue. Usilolijua, Waefeso alijiunga na chama cha majini. Huko huko akamboa mtwe babake ili awe tajiri.
Anajifanya mlokole, lakini habari ndo hiyo.
Imani yangu yanitia motoni, ya nimefumbwa macho mbele sioni, nisaidie Baba, yeah. Haya nayo yapitia, kama umeruhusu wewe, basi fanya sawa na mapenzi yako, hata katika machozi haya nitatabasamu, kisha shukuru kwa yote umenipigania.